Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Ears open in the name of Jesus.
Masikio funguka kwa jina la Yesu.
Any problems hearing,
Kila tatizo la kusikia,
you can hear with one ear,
unasikia kwa sikio moja, lakini sikio jingine halisikii vyema,
but you cannot hear with the other ear. Or sometimes you don't hear a lot.
au wakati mwingine hausikii vyema kabisa,
Man, some of you are completely deaf.
na kuna baadhi ya wengine hawasikii kabisa.
And this is what Jesus is doing.
Hichi ndicho Yesu anafanya.
He's opening.
Anafungua sasa, anafungua sasa, anafungua sasa.
He's opening. He's opening your ear. Right now.
Sasa unafunguliwa sasa kwa jina la Yesu, kuanzia mwisho hadi sasa kwa jina la Yesu.
Ear open in Jesus' name. To the very back. In the name of Jesus. You have been paralyzed in your legs.
Labda umekuwa umepooza katika miguu yako,
You have one leg shorter than the other one.
labda mguu mmoja ni mfupi kuliko mwingine,
Or your legs
au miguu yako ilikuwa inatembea,
used to work, but you had an accident and you cannot walk properly.
lakini umepata ajali na huwezi tembea vyema.
Every time you put the feet on the ground,
Kila mara ukiweka mguu katika ardhi
you will feel a sharp pain.
unahisi kama mtetemeko wa umeme, lakini kwa jina la Yesu pona sasa.
In the name of Jesus, be healed right now. Be healed in the name of Jesus.
Pona kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Pona kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Pona kwa jina la Yesu.
Walk again in the name of Jesus.
Tembea tena kwa jina la Yesu.
Walk again in the name of Jesus.
Tembea tena kwa jina la Yesu.
You're going to jump in the name of Jesus.
Hebu ruka kwa jina la Yesu.
You're going to shout in the name of Jesus.
Utakwenda piga kelele kwa jina la Yesu.
You're going to do something you couldn't do.
Utafanya ambacho hukuweza kufanya
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
You have had heart problems.
Umekuwa na matatizo ya moyo,
Your heart has not been beating properly. You and I only have to believe
moyo wako umekuwa wewe na mimi tunahitaji tu kuamini
something true about Jesus.
kitu cha kweli kuhusu Yesu,
And the Holy Spirit will say, I can confirm that.
na Roho Mtakatifu anasema nitalithibitisha hilo.
For example,
Kwa mfano,
I'm going to say tonight, heart of Jesus.
ninaweza sema moyo wako utaanza kuwa na uimara kwa damu ya Yesu,
Your heart now is beating like a lion.
na moyo wako utapiga kama simba.
This is how your heart is beating.
Hivi ndivyo moyo wako utapiga.
Amen.
Amen.
Problem of circulation.
Tatizo la mzunguko,
Your legs have problems with varices.
labda umekuwa na tatizo la kupoza fulani kwenye miguu pia.
Your veins are very, very difficult and very hard.
Mishipa yako, misuli imekuwa migumu,
It's very difficult to walk.
hauwezi tembea vyema.
You're healed right now in the name of Jesus.
Unapona sasa kwa jina la Yesu.